Naibu Rais William Ruto ameongoza siasa za mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti za Kwale na Mombasa alikoendelea kumwingilia bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kwa kuruhusu ajenda za serikali ya Jubilee kusambaratishwa na handshake. Ruto anasema uhusiano wa Uhuru na mgombea urais wa Azimio Raila Odinga ndicho chanzo cha masaibu ya gharama ya juu ya maisha. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Pwani.
Wanasiasa katika mrengo wa Kenya Kwanza wanasema watamaliza madhila ya mwananchi wa kawaida kwa kuleta ajira, sera za mabadiliko na hata kuboresha uchumi.
That for the first time in history, bei ya unga imeshinda bei ya sukari. For the first time in history. Kwa hivyo sisi kama Kenya Kwanza, we want to tell the Kenyans that we want to give you hope and we want to stand for a good economy.
Hatuwezi kuendelea na mambo ya cost of living ama gharama ya maisha vile mambo inavyoendelea. Lazima tupunguze gharama ya maisha katika taifa la Kenya. It is now an emergency that we must reduce the cost of living in the Republic of Kenya.
Ugavana wa Mombasa hata hivyo ilileta msisimko, Ruto na wandani wake wakilenga kiti hicho, wakisema chini ya UDA haki za wana Mombasa zitazingatiwa.
Tumesema ni lazima tumalize uskwota katika pwani hii na pembe zingine za taifa letu la Kenya.
Kadhalika wanadai bandari ya Mombasa imetekwa nyara na wachache, mlalahoi akiteseka.
Leo Dubai Port kule Uarabuni imechukuliwa asilimia 20 hadi 30 ya bandari hii.
Msihadaiwe, serikali ya handshake ndio ilihamisha port operation kutoka Mombasa ikapeleka mahali pengine. Na mimi nataka niwapatie hakikisho ya kwamba wale ambao wangemshauri Bwana Kitendawili ili port operation isitoke hapa iende kwingine, wao walijiingiza katika biashara ya hiyo mambo ya reli, kwa hiyo mambo ya makonteina, kwa hiyo mambo ya
Tarehe 10 tukishamaliza kura, tunarudisha bandari Mombasa, uchumi ya Mombasa irudi, mwananchi wa pwani apate afueni na Mombasa aendelee kuwa the center of our economy.
Earthquake!
Waliopigia debe mfumo wa bottoms up wakiahidi kutenga zaidi ya shilingi bilioni 50 za kuinua biashara ndogo ndogo ili kuweka pesa kibindoni mwa kila mfanyabiashara wa kawaida.
Earthquake! Asante.
Usimkubali Rais Uhuru Kenyatta achirithi mwenyewe kupitia Azimio. Yeye ndiye mwenyekiti ya Azimio. Anataka kuwaletea rais ambaye tunaita kwa kizungu a puppet and a stooge.
Huyu jamaa kitendawili ni project. Ye ni project. Hata wakienda kwa mkutano chama na anakaa hapo, huyu jamaa akitaka kuongea lazima inue mkono. Na ni kwa sababu anataka aendelee kufunika zile shida na yule ukora ameendeleza katika nchi yetu ya Kenya.
kiburi yenu na madharau, my friend. Mwaka huu tutakutana na nyinyi na mtajua hamujui. Kenya ni ya Wakenya wote.
Mrengo wa Kenya Kwanza inaendelea kunadi sera zake pwani ya Kenya, ikiahidi kuleta mabadiliko yatakayoboresha maisha ya Mkenya wa kawaida, kuu ikiwa ni kupunguza gharama ya maisha. Kevin Mutai, NTV, kaunti Mombasa.